Wananchi hasa wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tunatambua kwamba wamepata madhara makubwa kutokana na mvua zinazoendelea, na mimi kama waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, nichukue fursa hii kuwapa pole sana wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo yote ambapo mvua zinaendelea. Mheshimiwa Waziri, nakubaliana na wewe kwamba kama serikali tunapaswa kujipanga zaidi, kufikiri miaka 100, na kwa kuwa wataalamu wetu wamekwisha tuambia kwamba daraja hili lililobuniwa litachukua miaka 100. Kwa hiyo fikra zetu ni kwamba hata athari za mafuriko tuzifikirie katika miaka 100. Kwa hiyo kwenye hili lazima tuseme wataalamu walituangusha, na wataalamu hao walipaswa wawe mahakamani. Sasa hivi tunapozungumza walipaswa wawe ndani pamoja na consultant. Hapaswi hata kupewa mradi mwingine kwa sababu wametuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri aliyoyasema kwamba sisi kama serikali tunapaswa tukae na tufikiri zaidi. Wataalamu wametuambia daraja litaanzia hapo. Je, El Nino ikija kubwa zaidi tutarudi hapa miaka 10 ijayo? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana kusema kwamba tunahitaji tukae kwa pamoja, na kwa kuwa tayari Mheshimiwa Rais ametuagiza tukae kati yetu sisi, Wizara ya Ujenzi pamoja na Waziri wa Fedha na wataalamu wa kutoka World Bank, kwa sababu mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ujenzi wake unafanywa na Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo tutakaa kwa pamoja kuona ni namna gani. Wataalamu wamesema tuanzie hapa, lakini sisi tumefikiri pengine tukienda mpaka Magomeni tukatengeneza daraja kubwa ili wanaotoka Kinondoni waweze kupita chini, daraja lianzie Magomeni lifike mpaka njia ya kuingia Muhimbili kule. Inawezekana tukifanya hili tutakuwa tumekifanya kitu cha miaka 100, miaka 200 mbele. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na wazo la Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliyoyasema hapa, na nadhani tutafikiri zaidi kujipanga wakati tunafanya maamuzi, hasa tunaposhauriwa na wataalamu. Jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza hapa, mvua zinaendelea. Mvua hizi ni kubwa za El Nino na zimeendelea kutabiriwa. Nichukue fursa hii kuwaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote nchi nzima, kokote walipo, kuhakikisha kwamba wanatoka maofisini wanakwenda kukagua athari za mvua hizi, na sio kukagua tu athari, kuwasaidia wananchi katika maeneo yao. Pale ambapo wananchi wana uhitaji, wahakikishe wanashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kuwasaidia wananchi katika maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuagiza, nimeona unaendelea, endelea na kazi hiyo, waelekeze wakuu wa wilaya watoke maofisini waende wakashughulike na shughuli za wananchi, kukagua maeneo yenye athari ili kuweza kuwasaidia wananchi katika maeneo yao. Lakini chukua fursa hii pia kumwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA, mameneja wa TARURA nchi nzima, wa mikoa, mameneja wa wilaya nchi nzima kutoka maofisini. Huu ni wakati mzuri sana wa kufanya mapitio kwenye barabara zetu na kuweza kuona ni namna gani tunahitaji kutengeneza barabara hizi za mijini zitakazodumu ambazo hazitaathirika na mafuriko au na mvua zozote. Wakati wa ukaguzi ni huu. Huu ni wakati mzuri sana kwa sababu mvua zikinyesha ndizo zinazotuonyesha matobo yalipo. Au nimekosea jamani? Kwa hiyo niwaagize mameneja wa mikoa, TARURA, Dar es Salaam na maeneo mengine kutoka maofisini mara moja, mameneja wa wilaya kutoka ofisini mara moja, kupita kwenye barabara zetu zote waweze kukagua na wajipange kuona ni namna gani tunaweza kujenga barabara nzuri ambazo zitadumu hata kama mvua zikinyesha hazitaathirika. Kwa sababu tumeona tumefanya maboresho ya kuziba viraka tukavimaliza vyote, lakini mimi na ninyi ni mashahidi, mvua hizi zimetengeneza viraka vingi sana. Maana yake ni kwamba kuna sehemu hatujapaangalia vizuri. Namna pekee ya kupaangalia ni wakati wa mvua, kuweza kujiridhisha ni maeneo gani ambayo tunahitaji kuongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatibu viraka ambavyo vimepatikana. Kwa hiyo ninaelekeza mameneja wa mikoa na mwelekeza meneja wa TARURA kuhakikisha kwamba jambo hili mmelifanyia kazi. Wataalamu wote, mameneja wa wilaya na mikoa watoke maofisini sasa ili kwenda mitaani na kuangalia barabara zote ambazo zimeharibika. Jambo lingine, nimetangulia kusema mradi huu unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tutapanga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki hii kuja kuzungumza na wananchi wa Msimbazi ili kuona ni namna gani tunaweza kwenda kwenye hatua ya pili ya kuwafidia, namna gani ya kwenda kwenye hatua ya pili kutengeneza hayo matuta yaliyozungumzwa, kutengeneza mitaro. Fedha tunazo tayari, fedha tunazo. Kwa hiyo tutakwenda huko na tutawatangazia ni lini tutakutana ili tuweze kulizungumza hili kwa makini.